Vita nyingi, tukaona si makelele hatutaki, ngoja tuhamie zetu bonde.
Mwezi.
Kwa nyinyi ni wanyonge.
Sisi wanyonge, si wazungu. Sisi hatutaki mambo mengi.
Watu line line.
Makelele makelele, si wajua Adigo tena.
Ah.
Makelele makelele mengi, si tukasema
Njia ya kwenda
Adigo ukai kidogo ushapigwa ngumi.
sisi bana wewe, sisi watu wa amani bana.
Sawa sawa.
Tukasepa zetu. Kwa hiyo tukaenda zetu Muheza. Kwa hiyo kule ndo tunapatikana sisi wa bonde.
Haonaga shida kabisa wale watu.
Ya tuna shida kabisa.
Haonaga shida kabisa.
Bana, Simba dhidi ya Coastal Union, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba atakosekana Che Malone pamoja na Musa Kamara
Yes.
kutokana na majeraha, na of course mechi dhidi ya Coastal tunakumbuka mzunguko wa kwanza namna ambavyo kipute kilipigwa pale 2-2 ilikuwa waligawana alama 1-1.
Pale KMC Complex.
Yes, sasa safari hii waenda kukutana kule Arusha. Sasa mnaona mechi itakuwa ni ya namna gani? Karibu sana Panenka.
Asante sana, ni pigo kubwa sana kwa kikosi cha Simba kwa sababu unazungumzia mtu kama Che Malone ambaye ni kiongozi mwandamizi katika safu ya ulinzi pamoja na goalkeeper Musa Pinpin Kamara. Ni pigo kubwa kwa Simba kwa sababu tumeona hata katika toka ligi imeanza Zoei walivyokuwa na perform, wamekuwa na consistency bora licha ya kuwa kuna makosa ambayo yanatokea ya kimchezo, ila unaona kabisa katika nafasi ambayo ni muhimu sana katika upande wa Simba ni safu ya ulinzi ikiongozwa na Che Malone. Bado unaona ni pigo kubwa sana katika safu ya ulinzi. Kwenye upande wa goalkeeping bado kuna option nyingine ambayo inaweza ikapatikana, mfano kama Aisal Manula au huyu kijana kutoka Tanga huyu
Abdulrazak Hamza.
no. Ali Salum Katolo ya.
Alisali kipa sio?
Kwa hiyo bado unaona kuna nafasi ambayo inaweza kuna nafasi bado inaweza
Mbona Abdulrazak Hamza?
Amenicheka.
ikawa covered katika eneo la goalkeeping, ila kwa mtu kama Che Malone nafikiri tumetazama hata mchezo dhidi ya Azam FC alivyotoka tu rapid mashambulizi ya hapa na pale yakawa zaidi na zaidi katika safu ya ulinzi ya Simba. Kwa hiyo unaona kabisa mtu kama Che Malone kukosekana katika mchezo huo ni pengo kubwa sana kwa Simba, na ukiangalia kwa profile Coastal Union back to back matches wamecheza na Simba, wametoka suluhu ya magoli 2-2. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa Simba licha ya kuwa wanahitaji kilicho bora zaidi kutafuta matokeo ya pointi tatu muhimu, ila kukosekana kwa Che Malone pamoja na Pinpin Kamara ni pengo kubwa sana. Ila ukiangalia kwenye upande wa safu ya ulinzi bado unaona kwamba Jamu Kalabwawi wa Ivory Coast anaweza akawa kama backup option, ila ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa Simba kutokana na Coastal Union amekuwa na rekodi nzuri sana hasa wanapokutana na Simba katika mechi za away.
Mechi ya kisasi. Kwa hivyo unapokosa watu wako muhimu kwenye kikosi, alafu katika eneo nyeti sana, sehemu ya ulinzi. Mbona naangalia hivyo?
Huyu ana lake jambo.
Vijana bwana.
Afu isivyo bahati weekend yupo ofisini.
Unapo
Sasa sijui itakuwaje.
si ndio hapo sasa.
Alafu baada ya hapo tu ndo Ramadhani yenyewe inaanza pia.
Yaani
Atasema tu.
Bado hajasema.
Bado hajasema.
Paka niseme.
Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ni mechi ngumu kwa Simba, kwa sababu Che Malone ukimzungumzia kama alivyosema Panenka kwenye ile backline ya Simba kiongozi kabisa. Alafu sasa unakuja unamkosa mtu mwingine pale golini ambaye huwa anatoa maelekezo ambayo unajua kwenye mpira wa miguu bwana, beki na kipa huwa wana mahusiano mazuri sana.
Kabisa.
Hata kwenye communication skills unakuta kwenye uwanja wa mazoezi tayari wameshaelewana.
Kuna zile
Najua tu mtu fulani akifanya kitu fulani inabidi nifanye kitu fulani. Kwa hivyo unavyokuja kubadilisha inakuwa kuna namna fulani hivi inaweza ikawa kuna makosa mawili matatu yanatokea. So ni mechi ngumu, lakini Simba wana kitu cha kufanya. Baada ya kupata sare kwenye mechi iliyopita, na hii tena wakienda wakitoa sare au wakifungwa inakuwa ni mbaya zaidi. Sasa tutaanza kuwatoa kwenye mbio za UBINGWA ili tuweze kuwabakiza kwenye kuendelea kupigania kombe la NBC, inabidi washinde hii mechi inayokuja na Coastal Union. Lakini pia kwa Coast nao ni mechi hizi ndo mechi za kujitutumua.
Ndio.
Unaonyesha kwamba na sisi ni wakubwa. Wana kitu cha kufanya, wapo kwenye uwanja wao nyumbani, uwanja wao ambao upo Arusha saizi na wanatumia kama uwanja wa nyumbani. So wana jambo la kufanya ni kufight na kuweza kuhakikisha wanazibakisha alama tatu katika jiji la Arusha.
Ila umetupiga magesi.
Nimewapiga vipi?
Kwamba Simba ikipigwa ndo tutampoteza kwenye mbio za UBINGWA.
Tutaanza kumtoa.
Tutaanza kumpoteza, tutaanza
Bado.
Tutaanza kumtoa.
Bado.
kimahesabu.
Boldensa, Simba akipoteza dhidi ya Coastal, mtaanza kumtoa kwenye mbio za UBINGWA.
Bado.
Akipoteza kwenye na hii akapoteza zote alama zote. Yanga wanaenda kumua tarehe 8 alafu kwisha habari.
Ah, sio kweli.
Yaani unajua kuna vitu mimi nishawaambia kitu kimoja.
Kimahesabu kabisa.
Unajua kuna watu, sikiliza niwaambie, kuna siku
Nyinyi mnajua Yanga kama atashinda za kwake.
Na make sense.
niliwapa calculation ya ubingwa, watu wakawa wanashindwa kuelewa.
Yeah. Ndio hiyo.
Calculation ya ubingwa, ukipoteza kwenye mechi za Dar es Salaam, Azam, Yanga au Simba, si ndio? Bado still ukapoteza michezo mingine ya mkoani miwili, umepoteza ubingwa. Yaani tazameni msimu yote ambapo hawa mabingwa wanachukua. Yaani bingwa anachukua
Ndio.
Sasa una uhakika gani kama yeye atashinda mikoani?
alafu akiwa na
Kwa sababu hauna uhakika.
Sasa taratibu. Kwanza DC ameshafika.
Amesemaje? Anasema timu akipoteza mikoani ndio ubingwa umepotea.
Wanabishana kwamba Simba akipoteza
Njoo, njoo nileteni Saleh Jembe.
Sio kweli.
Saleh karibu.
Njoo
Nileteni Saleh Jembe.
Saleh karibu.
uongelee huku sasa.
Mleteni Jembe bwana.
Njoo ongelee huku sasa son.
Njoo. Mimi leo siondoki bwana, njoo. Mimi nataka salamu alaykum Sheikh.
Sio kweli.
Usalama. Kwamba
Nawaambiaje hawa watu?
Kinachozungumzwa hapa ni kwamba
sure.
tulikuwa tunazungumzia mechi ya Simba na Coastal ambayo inapigwa kesho kutwa. Amezungumza hapa Agustino kwamba endapo Simba ikitokea akapoteza alama mbele ya Coastal, anatolewa moja kwa moja kwenye mbio za ubingwa.
Ngoja niweke sawa.
Astaghfirullah
Sio uweke sawa, ndicho
Ngoja niweke sawa.
astaghfirullah.
ulichokizungumza.
Usibadilishe bana.
Nilisema tunaanza kumtoa kwenye mbio za ubingwa.
Usibadilishe. Sisi ndio hivyo hivyo. Si ndio hivyo hivyo.
Tunaanza.
Uwezo kuanza kumtoa kwenye mchezo wa Pamba peke yake, hujui Yanga, yeye Yanga akipoteza.
Akapoteza na nani?
Boldensa akasema
Inawezekana. Baada ya kukutana na raundi ya pili raundi ya pili baada ya kukutana na Azam.
Tena nivute pembeni. Na nani? Yanga apoteza na nani? Yanga apoteza na nani?
Anaweza baada ya kukutana na Azam.
Ah, labda hayo mengine, lakini Pamba tuachie ya kwetu sisi wenyewe,
Sasa ndio hapa sasa bado.
Kwa hivyo ndio ilikuwa ni mjadala huo na
na Boldensa akasema kwamba akipoteza na Coastal, Yanga naye atampiga na ndio moja kwa moja Baba Jeni kwenye mbio za ubingwa.
Sawa.
Mbona Saleh kwa nini amekuja sasa hivi?
Wana mawazo mazuri, wana mawazo mazuri, lakini kwanza katika kosa watu wanalifanya ni kuanza kuzungumzia ubingwa sasa hivi.
Sikiliza.
Na nature ya mashabiki ilivyo, nafikiri labda inawezekana kama Ibra kaongea kishabiki, sio kimpira. Mashabiki unajua wanaanzaga kuzungumzia ubingwa mechi ya kwanza. Yaani inaweza kama mechi ya kwanza ya ligi timu ikashinda fanya 4, wakamwambia safari hii ubingwa ni wa kwetu. Tulivyoanza hivi. Lakini determination ya ubingwa huwa ina upside downs nyingi sana. Leo unaona Simba anaweza kapata sare na Coast, akaenda akafungwa na Yanga, lakini akawa bingwa.
Hakuna hiyo.
Possible kabisa.
Haiwezekani sana.
Unajua ni kwa nini? Narudi pale pale nilipowaambia.
Kwa Yanga ya Afrika hii.
Ngoja nikwambie, hii Yanga Afrika hii mliokuwa mnaisema ndo katika hizi timu kubwa ndio inaongoza kufungwa mabao mengi kwa msimu huu.
Na inafunga magoli mengi Yanga Afrika.
Imefungwa mengi, sio imekufungwa. Hapa tunazungumzia possibility ya kupoteza.
Yes.
Hatuzungumzii possibility ya kushinda. Kwamba uwezekano wa Yanga kufungwa upo. Na nafikiri juzi JKT kama waliwashock hivi, si ndio? Kwa sababu kumbe inawezekana Yanga akapoteza. Na mimi tena nikwambie, narudi kuambia hiyo nyingine. Yanga ameshacheza mechi iliyopita, ukiacha hii ya Pamba hawa ndugu zetu. Mechi sasa baki ngapi sasa? Hebu hesabu.
Za mpaka kumaliza nani?
Mpaka ligi.
Hii si duru la pili, tuko kwenye mzunguko wa
Zibaki 9,
Zabaki 9.
9.
9.
Katika mechi 9 atapoteza mechi moja au mbili. Lazima.
Kwenye mechi 9.
Atapoteza moja au mbili lazima.
Yaani kwa namna
Yanga Afrika hiyo.
Kwa Na ndio najaribu kuambia hakuna, haiwezekani.
wanavyozungumza ni kama vile Yanga ni unbeatable sasa hivi.
Mpira hauko hivyo, na mpira ndio maana unakuwa hivi. Unajua Ibra yeye anaongelea kama vile vile kale kampira mnaita kanini kale chandimu, unajua anazungumzia chandimu. Kwenye football, unajua kwa nini mpira unapendwa na watu wengi sana? Hauwezi ukapredict football 100%. Ukishaanza kuona football na predict 100%, basi ujue hiyo sio football. Labda inaweza ni bibi ball. Kwa sababu gani?
Jembe umesema hivi, Simba apoteze alama 3 na Coastal Union. Si ndio?
Dabi inafuata.
Anaenda kwenye mchezo wa dabi.
Exactly. Maana yake nazungumzia kudondosha pointi 5, ndio ninachokizungumza hicho.
5 6
Ni 5, hesabu yako inasemaje? Itakuwa 5. Nimekuambia hivi, nimesema mimi ya draw na Coast, afu afungwe na Yanga.
adraw. Hata kama akidraw.
Lakini kuna uwezekano wa kuchukua ubingwa bado. Kwa sababu gani?
Unajua?
Pia Yanga anaweza akapoteza na akatoa sare pia. Yaani hiyo ipo, lakini mimi nakwambia hata mbili anaweza akapoteza. That is football. Si ndio ligi yetu iko hivyo? Unakwenda labda sehemu nyingine unakutana na watu na wenyewe wamekomaa, unakuta kama JKT kama vile sio ndugu zako. Boli inapigwa ile yenyewe. Kazi inakuwa ngumu.
Lakini kwa rekodi za Yanga ambazo ameendelea kuwa nazo hususan kwenye msimu uliopita zimetupa jeuri ya kusema, kwa sababu Yanga kuna wakati ilienda na unbeaten kwa muda mrefu sana, na Kumuona Simba anapoteza alafu Yanga kupoteza concentration kwenda yani asishinde mechi ambazo zinafuata ni ngumu sana kwa muda ambao umebaki na mechi ambazo.
Mbona
Hakuna.
Yanga alivyokuwa anapoteza na kufanya vibaya kwenye mechi zake chache? Mbona Simba naye hakushinda mechi zote? Mbona naye pia akana
Exactly. Na mimi nitaka
Simba ngoja nikuulize swali dogo.
anadondosha alama?
Simba toka lini umemwona ameenda na unbeaten ref kama ile ya Yanga?
ngoja nimjibie wakati uko darasa la pili.
Simba muda wote
Sisi tunazungumza na
Wakati uko darasa la pili.
Tunazungumza
Subiri kwanza.
unachozungumza.
Anazungumzia unbeaten. Unajua kama unapozungumzia Simba, tunazungumzia Simba the whole Simba. Simba imekuwa na unbeaten. Nafikiri Yanga walifikisha nafikiri mwaka 2018, 19, 20 nafikiri kama sijakosea.
mwaka gani?
Ah no, 2012, 14. Nafikiri hivyo. Hiyo unbeaten ya Simba ilikuwepo, ilifanywa na tena hivyo. Simba wana unbeaten ambao mpaka wakachukua ubingwa unbeaten.
Hata hii 17, 18, 18,
Alikuwa kocha Patrick Phiri.
Mwaka gani huo?
19.
Patrick Phiri kachukua ubingwa Simba unbeaten, wewe fuatilia tu. Unajua sasa mkinifanya mimi ndio mnataka mnifanye mimi kama blackboard hapa, si ndio?
Tuna
Mechi ya mwisho Simba anafungwa baada ya kuwa bingwa akaenda kupoteza kwa Kagera. Tayari alishakuwa bingwa.
Na ilikuwa ni mechi ngapi?
yani ndo
Tayari alikuwa ashakuwa bingwa. Mechi ya mwisho ilikuwa.
Exactly. Sasa kama ni hiyo unaisemea basi.
muda mrefu sasa.
Mimi nazungumzia ya Patrick Phiri, ndio maana nimemwambia huyu aende akafuatilie. Simba ilichukua unbeaten. Na mimi nikwambie kitu kimoja ambacho sasa hivi mngetakiwa mfurahi muone ligi imekuwa ina raha. Unajua kipindi kesi ilikuwa tu ni Yanga, Yanga. Sasa hivi Yanga wanakuwa wanaongoza labda kwa tofauti ya pointi 10 labda. Kwa kipindi hiki tumefikisha wamebakiza mechi 9. Things zimechange na hii ndio imekuwa stress na pressure kubwa kwa Yanga, si ndio? Na ndio maana sasa hivi unaona mambo yanakwenda, hata watu wanalalamika wasema yale mabao ya kina Dube yale kapige mwenyewe wenyewe anayaita, si ndio? Kwa sababu gani? Wanaona kwamba pressure imekuwa kubwa na vitu wanavyoviona vinavyotokea sio sawa sawa. Lakini bahati mbaya imekuwa vitu vikijadiliwa watu wanakuwa wakali. Lakini mimi nachotaka kukuambia, hii ligi sio nyepesi kama unavyoifikiria. Haiwezi kuisha hivyo. Na Yanga unamwona anashinda leo 5, kuna siku atafungwa. Katoka mechi moja kushinda 3 au 4, afu mechi inayofuatia anakwenda kupata sare. Inawezekana kabisa. Kwani amepata sare na JKT, alikuwa ametoka kucheza na nani nyuma?
Yanga alitoka kucheza na
Wakati
Wakati anakwenda kupata sare na JKT, mechi ya nyuma ilikuwa na nani?
alikuwa anacheza na mechi gani? Alitoka kushinda Yanga Africa.
Alikuwa ameshinda bao ngapi?
6.
bao 6 tena hapo
Alikuwa ameshinda 6.
6, zilikuwa 6
KMC.
Ken Gold.
zile. Alikuwa anacheza na Ken Gold ya.
Na Ken Gold
Akashinda bao ngapi?
Na ile bao moja la nani?
6.
6. Mechi iliyofuatia?
Bila bila.
Bila bila.
Hiyo ndo maana ya football. Football ni unpredictable. Yaani ukitaka football sema kashinda 6, lazima mechi ijayo atashinda 4, mechi ijayo atashinda. Kwanza ukiona mpira tu hivyo ujue takataka hamna mpira huko.
Hata Simba mechi ya mwisho kashinda 3, kaenda kutoa sare 1-1 na Fountain Gate.
Haiwezekani. Tena kaenda kutoa na Fountain Gate.
Basi Simba wapoteze kesho kutwa au tusubiri dabi.
Unaweza kuwapigia simu kwa waombe kwa sababu una namba ya Fadlu, uzungumze naye. Kwa sababu mimi
Mimi nimesema hivi, Simba akipoteza mechi inayokuja naanza kumtoa kwenye
Tuone hii draw inakuwaje?
Ambao ndio hii ya Coastal.
mbio za ubingwa.
Mimi
Binafsi mimi,
Yaani hiyo
hapo
binafsi
na mimi naungana na Magesa.
Yaani
Yeye anaweza,
huo ndo msimamo
naanza kumtoa.
ngoja nikwambie, huyu anaweza akaanza kumtoa, si ndio?
wao.
Alafu Simba akawa hawajatoka, inawezekana.
Kuwezekana inawezekana,
Inawezekana.
Yeye akawa amemtoa.
si maoni yake.
Tena wewe huyu ungemshauri hata sasa hivi amtoe. Alafu Simba wao wataendelea.
Lakini
Mfano ngoja nikwambie, mimi timu, mfano nilikuwa nawaambia kuhusiana na timu moja, mfano hii timu yetu ya huko Singida.
Mimi naambia jamani, tupo hapa.
Walivyokuja unajua watu walikuwa wanasema wanatakiwa kuwa mabingwa. Lakini sasa hivi unaiona tena hiyo njia.
Wanapewa penalti za ovyo ovyo.
Umeona jinsi wanavyokwenda sasa hivi. Consistency ya timu imepotea.
Drama, drama.
Imekuwa yani imekuwa timu kila vitu vingi inasikika tu.
kwani si tumetoka kumpiga mtu goli nyingi hapa sasa hivi.
Mmempiga nani goli nyingi?
Mashujaa nimepiga 3 hapa juzi. Jonathan Sowah akaingia kambani mara 2.
Sikiza nikwambie.
Mbona unazungumzia penalti ya uongo hiyo?
Penalti ya
Mashujaa ambao ukiangalia ndani ya mechi mbili wamefungwa na ndugu zake mabao mangapi?
ndugu zake wapi?
9. Kumbe umeshaelewa. Wewe usijikaushe.
Ndugu zake.
Ndugu kwa ndugu nyie.
DC, kwa mbio za Jonathan Sowah, naona jana I mean ile mechi ya Singida na Mashujaa alitupia goli 2.
Mnajuana.
Sasa hivi ana goli 6, mechi 6, goli 6. Yani ni mchezaji ambaye anaona kama vile naye anawakimbiza wale mastriker, anawakimbiza kuchukua kile kiatu cha ufungaji bora.
To be honest, huyu bwana anasema ndio kwa Suda sema Yanga nyumbani kwake. Na rais wa Yanga ndo baba yake. Sasa tuseme huyu mtoto wa baba wa rais wa Yanga ni mtu ni forward,
Chuma.
Ni chuma.
Yule na Ateba unabeba nani hapo?
Ni center forward. Bo mimi ukiniambia nichague Soa na Ateba, namchukua Soa.
Unamchukua Soa eh?
Bila shida Soa. Maana mimi mwenyewe center forward.
Kwa hivyo Jembe.
Kwa sababu Mengi anasema kwamba Ateba ni mtu ambaye ni kama vile huoni ile passion yake ya kufunga.
Hata ana passion kubwa sana. Saa zingine passion yake inaweza kazidi ya Soa. Is a guy that wants something to happen. Lakini mwisho sasa is not a clinical finisher.
Mbona unamkataa sasa?
Unajua mnachanganya vitu viwili.
Hajamkataa. Hajamkataa.
Ukizungumza kuhusiana na mtu yule anapurukushani kwamba sasa Mabeki wanalala viatu, ni Ateba, si ndio?
Mm.
Lakini kuna vitu vinatofautiana. Kuna mshambuliaji mmoja sasa nikiwaambia nafikiri tulikuwa darasa la pili kipindi hicho. Alikuwa Rwanda kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, watu wote wanamjua.
Salehe.
Anaitwa Jimmy Gatete. Sijui kama umewahi
Nishawahi
Jimmy Gatete.
kumsikia.
kumsikia, ndio.
That guy ukimuona kwanza hauwezi kukubali kama huyu jamaa anacheza mpira.
Nilishawahi kumsikia.
Yaani umbo lake vile kama ali mzuri huyo wa Jembe Sports. Yaani unasema huyu jamaa atawezaje kufunga, huyu jamaa atawezaje kuna nini? Lakini yule jamaa akiweka paka mguuni kaka huku. Kazi imeisha. Haumgusi. Yeye ukija mpira anamsogezea mtu, ukija mtu anamsogezea mtu, anatafuta space. Akisogezewa yeye kule.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba Simba waingie sokoni kumtafuta clinical finisher mzuri zaidi ya Ateba.
Nilisema mnataka nirudie mara nyingi labda. Mimi niliwaambia hivi, mimi navutiwa na Ateba jinsi anavyowapa mabeki kazi. The guy ukija mpira akiamua kushield hata kama mko wawili, atatoa konga,
Anatuliza.
Si kama Mugalu tu.
atautuliza ule mpira, ataushusha chini. Akigeuka sasa ndio hivyo nafasi sasa hii hapo. 4 anafunga 1.
Tumia.
Kwa hiyo msimu ujao inawezekana tusimuone Ateba Msimbazi.
4. Sasa sijui hao Simba kama wataamua wenyewe wasimuone au vipi.
Ila goal dancer.
Saleh.
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Soa kwa Singida na malengo ya Singida sidhani. Mimi nafikiri angeweza kutafuta timu kubwa zaidi.
Jembe, kwa hivyo yule mtoto wetu tutarajie kumuona msimu ujao pale.
Kama ameshasema pale kwao yule baba yake, sasa ataenda wapi?
Babake na hata alivyopata ofa ya Singida
Kwani aende kwa jirani?
Kwa hivyo dalili
Na taarifa zinasema kwamba aliletwa pale ili baadaye aende kwa baba yake.
alimshirikisha kule.
Kwa hiyo sasa unatarajia nini? Si ataenda kwa baba.
Ile nani vipi ya hii nani unasikia siku hizi huko nani sana kule Tanga.
Kaka yake na Aziz Ki.
Nani? Nani huyo?
Nasikia kuna kiongozi mmoja anarandaranda sana Tanga.
anaenda sana dabi zikikaribia anaenda sana Tanga.
Lakini ile issue mimi nimemuona kama ndugu yangu nani waziri nani?
Ile ni matani.
Aweso.
Au
Aweso kama anatania, unajua. Aweso mimi kama sijakosea ni Simba. Kwa hiyo alikuwa kama anamtania vile engineer utani. Lakini sasa unajua kwa sababu ya ushabiki imekuwa kwa sababu watu wameichukulia tofauti.
Utani, lakini impact yake imekuwaje?
Kwa mimi nilivyomsikiliza Aweso nimeona anamtania Hersi utani wa na mpira wetu jamani ndio uko hivyo.
Utani.
Una ule utani wa unajua Aweso Simba anamtania kidogo Hersi, na nani sijui ni Yanga na anamtania kidogo Simba, labda anamtania Mavunde, si ndio? That is football. Sasa mimi sikuichukulia kama watu wanavyosema kwa sababu mimi siamini. Hebu tujaribu kutafakari sisi wenyewe. Yaani timu itake kwenda kufanya ushirikina mfano. Yaani paka anaenda rais. Hakuna kamati ya ufundi, kamati sijui ya kina nani, kina mzee nani nani, kina washindwe kwenda paka aende rais kweli. Mimi bana nao ilikuwa utani. Sema na watu sasa kwa sababu wanapenda kutilia nguvu kwenye vitu vidogo vidogo, wameibeba ile wameifanya hivyo.
Wameibeba.
Lakini
Lakini sasa Jembe, licha kwamba inawezekana ikawa ni utani, hii pia taswira ambayo inaonekana labda kwa sababu amesema kiongozi mkubwa, angesema mlugaluga burudani sasa.
Sasa yeye kasema kiongozi mkubwa kwa sababu ndio mtu anayetaniana. Kwa nini akamtaja mtu ambaye hawafahamiani? Na
Vipi sasa kwenye macho ya wale ambao wanatutazama nje kuona kiongozi kama mnataniana vitu vya sampuli ile?
sasa kama ni football, kwa nataka kuniambia Simba na Yanga kwani hawarogi?
Sasa vitu vya kawaida.
Isimame timu yoyote iseme hapa wafanye ushirikiano.
Vitu vya kawaida.
Zinafanya na watu wote wanajua. Kwa hiyo kwa sisi umeona mimi mtu wa football nilivyoelewa. Lakini tunaona sio mtu wa football hujaelewa. Kwa hiyo tunatoa tofauti yake hiyo sasa. Sisi watu wa football tunaelewa kwamba ule ni utani.
Kwa
Yaani watu wa football wenyewe ndio mnaelewa.
Aweso anamtania.
Nyinyi mnaelewa ushirikina kwenye football.
Aweso anamtania Hersi.
Ninyi watu wa mpira nyinyi mnaelewa nani?
Ngoja nikwambie, ushirikina unafanywa kwenye football upo.
Sasa ya kuwiki jembe juzi umeisahau.
Sio kama ufanywi.
Na kama ukitokea wewe unapinga, na wengine saa zingine ni babu zenu ndio wanafanya. Na kwenye football mimi ushirikina ninasemaga kila siku ni wizi wa wazi wazi. Wako watu wanafanya wizi. Hata juzi tumeona clip ile ya Yanga wanakwenda kucheza Kigoma. Kuna kamtu kaka anapita pita kuna ile goli. Ile goli imeingia mabao mangapi?
Ananyunyiza. Mengi nafikiri ndio goli ambalo lilikuja kufunga magoli mengi.
Hata mashujaa nao waliingia kinyume nyume.
Alikuwa anamwaga mwaga.
Sasa nataka nirudi hapo. Ukitoka hapo unakwenda Mashujaa na wenyewe wamepiga Rivers. Inawezekana labda Rivers yao ndio imewarudisha Rivers. Kwa hiyo mimi kwangu niliwadisia hata jana juzi nafikiri nimeelezea hapa. Huwa ni maneno, na nikwambie mara nyingi mambo ya ushirikina pia, ingawa watu wanaamini wengine, ni miradi ya watu na wao kujipatia fedha. Wewe utakuniambia eti imetokea Chama au Pacome kampiga mtu chenga kaingia naye, sema ndio mganga alisema ataingia naye pale. Yeye mganga anajuaje ataingia naye? Ni maneno tu. Na ingekuwa kaka ushirikina kweli ndio kitu cha msingi kinatusaidia kwenye football, Tanzania tungekuwa tuko mbali sana. Au South Africa ungekuwa wako mbali sana, au Nigeria soka lao linaporomoka kule, hata timu ya Champions League kupata tu wao kule ni shida kuja kufanya vizuri. Lakini kukiwaambia kwa ushirikina wale si ndio wajulikana ni zaidi. Kwa hiyo nafikiri wewe unatusumbua tu ushirikina.
Ni kweli. Milioni 100 huku DC nani?
Zimefanya.
Si Pamba kaekewa mzigo.
Umewekwa mzigo pale.
Lakini mkuu wa mkoa kazitoa.
Ona.
Mimi nilisikia stories za mkuu wa mkoa.
Na mkuu wa mkoa kasema ah.
Mkuu wa mkoa nasikia akawaambia kwenye grupu. Maana mtandao sija kanunia. Akawaambia kwenye grupu kwamba wao waweza mkuu wa mkoa Maana ilipokuwa mechi ya Simba kama time hii hivi. Watu tayari sasa hivi ilikuwa Watu wameshatoa ahadi kwamba Simba afe.
Tushaona.
Sasa hii ahadi ya Yanga afe, mbona kimya? Kwa kwenye messages na nyinyi mchange nani simtoe. Kwamba ahadi lazima mtoe mimi. Na nyinyi mtoe. Sasa kwanza tunajua sote kama mtandani Ni Yanga Afrika, na sio dhambi mtu kuwa na timu yake, si ndio?
Yanga Afrika.
Hata kama akiwa kiongozi. Lakini ndio kile nilichokuwa nakizungumzia mimi, professionalism. Hata kama ukiwa shabiki lakini lazima uwe na professionalism.
Yes.
Ingekuwa inapendeza sana sasa hivi tusisikie mzozo wa Pamba kuhusiana na tofauti ya aggressiveness inapokuja kucheza na Simba na aggressiveness inapokuja kucheza na Yanga.
Na Yanga.
Umeshaelewa? Yaani hilo ndio ilikuwa tutakuwa sasa hivi tutakuwa tusikie vile vile solidarity yao. Na ndio maana mimi Pamba ni nyumbani, lakini nimeacha kushangilia. Siku unajua nyinyi mnasahau kila siku nikisema. Nilisema kwa nini mimi sishangilii Pamba? Kwa sababu Pamba ndani yao ikifika mechi na Simba kutakuwa kuna vurugu. Ya wale Yanga ambao sio ni Pamba lakini Yanga watajitoa. Watapambana kweli kweli kuhakikisha Simba anafungwa. Wale Simba watabaki ndani ya Simba yao. Yaani Yanga watabaki ndani ya Pamba, Simba watajitoa. Ikifika mechi kama hii ya Yanga na Pamba, wale Simba sasa wanapambana kuhakikisha Pamba anafanya vizuri. Wale Yanga hawataki Yanga yao ifungwe. Sasa hamwezi mkao mna timu zikija Simba au Yanga watu wanabadilika. Ndio maana mimi nikasema hakuna haja ya kushangilia. Sasa mbona ushangilie timu ya nyumbani kwenu Pamba? Sasa mimi siwezi kushangilia Pamba. Na mimi sio shabiki wa Pamba. Kabisa. Kwani na nawaambia wenyewe, wakaniambia tena kwenye group, nikamwambia sitaki group lenu. Kwa sababu ni watu ambao hawaeleweki. Na huu ndio mfano. Na hata ambao wananisikiliza, huu ndio mfano. Kina Biku Kotecha nimemsikia ameongea vile vitu na vile hakuna kitu. Niwaambie tu mwenyekiti naye kasema vitu, samahani ni mzee wangu, lakini alivyovisema vyote vile hamna lolote. Ni kweli sasa hivi kwenye Yanga, na ukiangalia sasa hivi nimetumia tena milioni 100. Milioni 100 kutoka mfuko huu kuja mfuko huu.
Sina JJSM. Wa kulia kwenda kushoto.
Yote mimi nimeiona tu, hizo ni hadithi za kutufanya labda tuone kwamba hakuna hicho kitu. Lakini siku ya mwisho utaona kama milioni 100 wataipata wale.
Sasa hawaipati kwa sababu wameshindwa kuonyesha kiwango kizuri. Kwa nini usifikirie kwenye mlengo huo?
Siwezi kufikia kwenye mlengo huo.
DC unaona kuna
Wewe ngoja nikwambie, timu inacheza hapa na JSM. Nyingine inacheza hapa na JSM. Halafu hii nyingine ni ya JSM. Alafu hii, ngoja nikwambie, timu ya JSM imeipa ile nyingine ya JSM ifunge ya JSM kubwa.
Tufanye twende sasa. Twende taratibu Saleh. Tufanye mfano, ngoja kwa kikosi cha Pamba kilivyo.
Hakuna bana.
Tuseme GSM asingekuwepo GSM.
Wana uwezo wa kuwafunga wakiamua kucheza mpira. Ngoja nikwambie, nataka nikwambie hivi, wana uwezo wa kuwafunga Yanga wakiamua kucheza mpira serious.
Wanafunga wale.
Wana uwezo huu. Trust me, they have tank. Na mabadiliko ya wale wachezaji nafikiri wawili sio watatu pale mbele. They have tank, they can win against Yanga, trust me.
Kabisa.
Kama wakiamua kucheza mpira. Tukiachana haya mambo yenu haya hadisi hadisi haya, wamepewa shilingi 100. Sasa hiyo milioni 100, mtu rafiki yangu mmoja akaniambia labda hiyo milioni 100 ndio amepewa, ndio ameambiwa sasa wapumzike nayo.
Abunuwasi na nini?
Hapo huko tukaambiwa wamepewa milioni 100 wakishinda.
Wapumzike nayo kwa maana kwani Simba wakati wanafunga zile goli 5 ilikuwaje?
Zipi za Yanga? Ngoja nikwambie.
Kwa sababu inaonekana kama Yanga ikimfunga mtu mwingine anaonekana shida.
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Tena nataka nielezee hizo goli 5.
Ndio.
Unajua sio kitu kigeni, kwa sababu ukiangalia kwenye record ya nani kamfunga mwenzake, kama unazungumzia watano nani kamfunga mwenzake nyingi, Simba ndio kamfunga Yanga mabao mengi zaidi. Ukiachana na kwa mechi moja ile ya 6, si ndio? Lakini hata mara nyingi zaidi, nani kamfunga mwenzake 5 mara nyingi. Ukiangalia Simba kamfunga Yanga 5 zaidi ya Yanga alivyomfunga. Lakini nilikwambia siku ile wakati Yanga anafungwa 5 na Simba bila, nilizungumza vitu viwili. Kama bahati mbaya ulikuwa sio darasa la ngapi? Mwaka umeukumbuka? Ulikuwa nafikiri kwa la pili. Mara nyingi vitu vingi vimetokea kwa la pili, darasa la pili. Yaani Ibra wakati anafungwa Yanga 5, kitu cha kwanza nilichokizungumzia, Yanga alikuwa ndio na timu best kuliko Simba.
Haje. No.
Mimi nikutolee mfano tu, watu nakutajia watu wanne tu kwenye timu kwanza. Center half pale katikati kulikuwa na Kelvin Yondani na Nadir Haroub Cannavaro.
Cannavaro.
Vyuma, yani walikuwa kati ya defender ambao Yanga wamewahi kuwapata kwa miaka mingi.
Yeah.
Halafu kwenye midfield ya chini alikuwa mtu mmoja anaitwa Athman Idi Chuji. Sijui kama ulibahatika kumuona
Chuji,
Idi Chuji
anacheza.
yes.
yani, nishamuona Chuji.
Halafu juu kwenye midfield pale ya uchezeshaji alikuwa mtu mmoja anaitwa Hakizimana Haruna Niyonzima.
Niyonzima.
Yuko kwenye level yake.
Wa Kisenyi.
Yaani ni hatari ilikuwa. Sasa ndio ilikuwa 5 ikawakuta. Hauwezi kuamini kama hawa wanafungaji tano. Mimi ukiangalia ile mechi ya 5, kama utabahatika kuiangalia, utaniona kwenye ile lango lililofungwa bao 4. Mimi ndio nilikuwa napiga picha kule. Kuna kipindi nilikuwa nimebaki, baada ya kupiga picha na shangaa. Na mechi ile watu wanasemaga hivi, inawezekanaje penalty nyingi? Ile mechi ilikuwa ina penalty 2.
Na penalti moja ilipigwa na marehemu Mafisango na penalti moja ilipigwa na Juma Kaseja.
Patrick.
Yaani jinsi Simba alivyokuwa ameshafunga mpaka na kipa naye akapewa, tunaenjoy na wewe tu jaribu. Na yeye akafunga.
Hata hivyo Kaseja si alikuwa anaonekana kama ni mchezaji penalti mzuri kipindi kile wa Simba, hata kwenye mechi ambazo nyingi amecheza.
Sasa mule ndani kulikuwa kuna Okwi, kulikuwa kuna Kaseja, sorry nani, Boba ni alikuwa wote hawakupiga penalty.
Haruna.
Kaseja alikuwa kama wanne hivi kwenye kupiga penalty kama angepewa, lakini kwa bana na mimi ni wafunge Yanga. Ndio ilikuwa ni hivyo, na akapewa pale akafunga ile penalty. Kwa hiyo inatokea hivyo. Kwa hiyo tumekwenda, kocha wa Simba akasema hivi, nikamwambia sasa hii tano inaweza kusukuma mbili tatu. Akasema kwa timu za Simba na Yanga kufungana hizi bao 4 5 haijagi baada ya muda fulani, baada ya sijui miezi mitano, si baada hii unaweza ukashangaa ikakata miaka 10. Ndio alisema vile yule kocha. Na ndio maana mimi nilikuwa kila siku nikisikia watu wanasema sasa hivi tuliwafunga 5, tunakwenda kuwafunga 6. Sasa unajua ni mashabiki wengi sasa labda kizazi cha plastiki kama Ibra. Tunakwenda kuwafunga 5, unaona 1-1 au 1-0.
1-0.
Umeona kama na iliyopita 1-0 watu wenyewe wamejifunga wenyewe, walisema watafunga 5, hawataka kufunga tu, walishindwa. Kwa hiyo inatokea, itakwenda hii, itakuja siku ambayo sisi hatuwazi tena. Yaani unasema bana hii mechi hii, haya hata kama ni sare labda 3-3 au 2-2, yani akili yako inakuwa inakwambia hivyo. Ndio unashangaa mtu anafungwa 5.
Mtu anakuwa 4 pale.
Kama siku ile kuna mtu alijua ataenda kufungwa 5. Mimi nafikiri nakumbuka kwenye red hapa wakati tunaongea nilisema nahisi mechi hii inaweza kawa mabao mengi. Lakini mimi akilini mwangu sikuamini mabao mengi kwamba kuna mtu atafungwa 5. Nilikuwa nawaza huenda 3-1, 3-1, 3-2, 4-1.
5. 2 3.
Ndio makadirio yangu yalikuwa hivyo kwamba tuene, lakini ikaenda kutokea vile. So it happens. Siku mpira ulivyo umekosea na wenzako wako ni kiwango kizuri, wanakuadhibu.
Okay. Kwa kumalizia DC, unaona faida gani inapatikana kwa hizi timu ndogo, yani kupewa dau kwa Simba tu na Yanga tu, alafu wakati kwa Simba na Yanga anaokota alama 6 huku anaokota alama 6, alafu alama nyingi zaidi zipo kwa wale wenzake wa huku. Kwa nini nguvu kubwa sana zimewekwa kwa ajili ya Simba na Yanga? Unaona ni faida gani ambayo pengine wanaipata?
Kwanza mimi niseme ukweli. Tuitoe hii kwanza hii ahadi ya Pamba aliyopewa. Mimi siamini. Hiyo tuitoe. Tumwachie Ibrahim kama anaiamini, kila mtu ana uwezo wake wa kuamini kitu na tusilazimishane. Hiyo ya waliopewa Pamba na hii kampuni yetu mimi siamini. Lakini kuhamasishana tusilazimishane.
Sasa unaona utata Saleh, kwa nini usiamini sasa?
Mimi uwezo kaniambia eti Global Radio imetoa dau eti wafungwe Global TV.
Inaanza Global Publisher.
Yaani mimi, sisi wote ni watu wazima. Yaani Global Radio, Global Radio ni watoto wa Global TV. Global TV is a main hapa, si ndio?
Yes.
Sasa tunataka Global Radio wafunge Global TV. Na wakati sisi tunataka Global Radio ndio Global TV isikike zaidi. Acha bana mambo. Sisi watu wazima. Tuachane na hiyo Ibra. Nishatoa mfano unaoeleweka. Nasema hii ni nature ya football yetu sisi. Hata Simba leo wakiwa wanacheza na Ahli, huwa wanapewa na wenyewe dau. Lakini Simba wanapokwenda kucheza na Singida hawawezi kupewa dau. Simba ni timu kubwa mara 1566 kulinganisha na Singida. Kwa hiyo wanaambiwa waende wakacheze na ile timu wao wanaaminika wao ndio wataifunga.
Usiumie sasa.
Labda Singida ndio wapewe dau kuifunga.
Umeizidisha mara nyingi sasa.
Unajua nataka nikwambie tena
Mara 5000 mara ngapi ngapi wachezaji si wale wale.
Golden Star.
nimepunguza. Nataka kukwambia Singida haiwezi kuja kuwa milele kama Simba. Na bahati mbaya Singida unajua imetoka Singida Singida United ikaja sijui Singida Fountain Gate, afu ikaenda sijui Singida nini?
Black Star, Big Stars.
Singida Big Stars.
Big Star.
Big Stars, afu Fountain,
Lakini huko ilitoka ikawa DTB, DTB daraja la kwanza.
DTB.
Tumeshirikiana nao sana hapa Global TV kipindi kile. Wakaja wakawa Singida Big nini? Kabla Fountain Gate.
No, Big Stars.
Big Stars ilikuwa Singida United, Singida Big Stars, Singida nshike nshike ndege tunduni, Singida paka sasa hivi wamekuwa hao.
Singida United.
Kwa hiyo unajua ndio maana nakwambia ukiangalia timu yenyewe ina vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo uwezo ukatarajia kuja kuiona ikafikia kwenye record hizo za Simba ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo kwanza lazima ukubali tu, hata ukijumlisha labda Singida 500 haziwezi kuwa Simba moja. Kwa hiyo Simba na Yanga tuwape heshima yao hiyo ya ukubwa. Kwa hiyo Singida wakikutana na Simba watapewa dau. Lakini Simba wakikutana na Singida au timu nyingine chini ambayo sio Yanga hawezi kupewa dau. Lakini wakikutana Simba na Yanga dau huku linatoka na huku dau lina kwa sababu ya ukubwa wa ile dabi.
Toka.
Lakini leo Yanga akikutana na Ahli, wachezaji wa Yanga watapewa dau, wahakikisha wanaifunga Ahli. Kwa hiyo hiyo ni nature ya football.
Ya hapa kwetu. Kwa hiyo ni kawaida mchezaji wa Pamba au wa timu nyingine kupewa dau waifunge Simba au waifunge Yanga. Lakini mimi huwa naangalia sana hili dau linatoka wapi. Ehe, dau linatoka mkono huu wa Ibra aseme tunakupa dau ushinde. Mimi kwangu sikubaliani nao.
Wewe utakataa tu.
Dau litakiwa litoke ndani ya Pamba. Dau litakiwa litoke kwenye manispaa.
Sasa ndani ya Pamba si ndio GSM? Si yupo kama sponsor pale.
Kwa Pamba GSM ni Pamba na GSM ni Yanga.
Kwani
Kwa hiyo ni GSM ni zote. Pamba
Yes, pale katoa, yeye katoa kama sponsor wa pale. Si mnasema wewe tunakubali kwamba GSM ni sponsor wa Pamba.
kama sponsor wa pale. Ehe, sawa, okay. Na huku kwingine hakutoa.
Huku hajatoa. Si ushasema mdogo ana nini?
Hamna hayo mambo bana. Bana, mimi nilifikiri wangekuwa wanafanya wanadhamini tu, haya mambo mengine wanatuachia na sisi. Alafu sasa sisi unajua sisi ni watu wazima na tuna akili zetu. Nalikubalia hilo. Kwa hiyo kuna kitu na hiki unakiona, hiki unakielewa. Na sio kile unachokielewa lazima uzungumze, lakini unakuwa umeshakielewa.
Yes.
Amesha na Ibra keshaelewa pia.
Ameelewa.
Okay.
Au ulikuwa unataka iwekwe 100 katikati, atakayeshinda anaichukua.
Kwa kulazimisha. Watu wapambanie.
Nani wapambanie?
Si Yanga na Pamba.
Utaweza
Tupeleke Silent Ocean bana.
Ni wapeleke kwa Simba bali.
unaweka 100 wakati tunaelewa sana 100 yako naweka wakati unajua imeshaokoka. Simba wa bahari twende.
Bwana sawa, unahitaji huduma za usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi. Silent Ocean ndio jibu lako kutoka China, Dubai, India, Marekani na Uturuki moja kwa moja hadi Tanzania. Tunakuhakikishia usalama na ufanisi. Silent Ocean, Simba wa bahari wa usafirishaji wa mizigo. Kwa maelezo zaidi tupigie simu kwa namba 0746 81 38 13. Pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii, si ndio bwana? At silent ocean underscore ocean underscore limited. Sisi ni Silent Ocean, sisi ni Simba wa bahari, watu wa maana.
Ni Simba bahari. Simba baharini, sio mbugani.
Sawa, leo hatutokuwa na international kutokana na changamoto za hapa na pale. Tukutane kesho ndani ya Cross Dongo. Shukran sana kwa Paul Dishon pamoja na Faith Agency na Ramadhan Haruna na John Marwa.
Hitilafu la kimtandao. Bado Vikindu.
Vikindu vipi?
Vikindu sijakusikia.
Unataka unisikie mimi au mimi nikusikie wewe?
Nataka nilibaruze. Haya. Bwana sawa.
Elibaruze.
Vikindu New Village inakuletea mradi mpya wa viwanja vilivyopo Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Kiwanja cha futi 40 kwa 50 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Lakini kama hii haitoshi, unaweza kulipia pia kwa awamu. Viwanja vipo Kigamboni, Rugwadu, Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengu na safari itaanzia hapo kuelekea site, si ndio bwana? Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, barabara, shule na hospitali ni vitu vya uhakika kabisa. Wenzio wanawekeza kwenye ardhi siku hizi, mchongo ni ardhi, changamka wewe. Mawasiliano zaidi unaweza kuwapigia simu kwa namba zao ambazo ni 07 60 04 25 71 ama 07 14 58 66 42. Instagram pale wafuate kama vikindu underscore new underscore village 001.
Sawa, lakini kwa educational tablets, games, cartoons ni tiba afya ya akili kwa mtoto wako. Unaweza ukawasiliana na tablets zetu _tz kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa manunuzi ya tablets ya mtoto wako unaweza ukapiga simu kupitia 0759591123 ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sisi ndo tunaondoka, tukutane siku ya kesho. Kesho mambo yatakuwa ni mengi sana. Kesho tutakuwa na Sports Zone, tutakuwa na Cross Dongo, kutakuwa na Sinza Boda Boda Cup. Mambo mengi yanajaa mpaka hapa. Mimi ni Naila Shomari, alikuwepo Panenka, alikuwepo Jackson Agustino Boldensa, DC Saleh Ali, Dizo, a boy from Njombe. Mimi ni Naila Shomari, nyuma ya kamera alikuwepo
Muhina. Aye, Ediga. Ediga mchizi wangu.
Pamoja na Johnson na Jackson wamehakikisha kuwa kila kitu kimekwenda vizuri.
Panenka naye aliongea kidogo, umemtaja kweli?
Nimemtaja Panenka huyo tena.
Au si.
Baada ya muda mrefu, mwaka huu 2025, Global TV imekuja kivingine kabisa. Tumekuandalia bonge moja la bonanza, ni Sinza Bodaboda Cup. Na tunasemaje? Ni mtanange wa aina yake. Madereva bodaboda wanaoshabikia Simba na Yanga watakutana katika dabi ya moto kuonyeshana uwezo wao uwanjani. Mahali ni viwanja vya Sinza, Masjid Quba. Ni tarehe 28 Februari mwaka 2025. Mshindi atajinyakulia kombe la heshima na mbuzi wawili kwa ajili ya Sherehe ya kufungua mwezi wa wapendanao, yani Valentine Day. Hakikisha hukosi kushuhudia burudani hii ya kipekee na wote mnakaribishwa. Usikubali kusimuliwa, kuwa sehemu ya historia. Njoo ujionee mwenyewe. Je, unataka kuwa mdhamini wa tukio hili la kihistoria? Bas, wasiliana nasi sasa kupitia nambari za simu 06 25 23 73 12. Imedhaminiwa na Ruo Hata. Baada ya muda mrefu, mwaka huu 2025.